Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, tunakutana kwenye Recap na Mando. Leo asubuhi nimeona video ya Roma bwana. Man, nimejaribu kuangalia ile video ya Harufu. Kwanza Roma kaua sana kiukweli, idea kali, ni wimbo fulani ambao umechangamka, sio nyimbo zile za zamani ambazo tulikuwa tunazijua, ngoma za Roma nyingi za revolution, za kuponda serikali, za kuponda viongozi na vitu kama hivi. Hii tumeiona ni nyimbo fulani hivi ya kujimwambafai, yani hii ndio hip hop yenyewe yani. Sasa amemshirikisha King Kong Chuma aka Chidi Benzino, Chid Benz. Man, yani ukisikiliza verse ya Roma, unasikiliza verse ya Chidi Benz, utakubaliana na mimi, hii ndiyo ngoma ya hip hop bora. Alafu nashangaa mbona Roma anaonekana yuko Bongo jamani. Roma huwa anakuja Tanzania kinyemela eh? Kwa sababu baadhi ya sini ukiziangalia unaona kabisa Roma ameshoot na Chidi Benz, na sidhani kama Chidi Benz alisafiri kaenda Marekani. Sidhani. Mimi ninachojua Chidi Benz yupo Tanzania. Sasa Roma hii video alifanya lini? Kwa maana kwamba Roma anakujaga Bongo. Kweli, yani moja ya swali ambayo nilikuwa najiuliza, inakuwaje Roma akae Marekani miaka yote, ana mke, ana watoto, ana ndugu, ana wazazi, miaka yote hiyo karibia mingapi Roma yuko Marekani tu? Kwa nikaona Roma au huaga anakuja kinyemela au mke wake anaenda. Lakini leo nimethibitisha kwamba Roma anakuja Tanzania. Unajua kufanya vitu low key, watu wasijue kuna faida kubwa sana. Yaani unafanya vitu kimya kimya ndio kitu ambacho anafanya Roma. Lakini pia ukiangalia hii ngoma ya Harufu imefanywa na producer Bin Laden. Bin Laden ni producer wa Roma kitambo sana, anafanya ngoma za Roma na anafanya ngoma za wasanii wengi sana. Lakini Bin Laden mara nyingi tumemwona akifanya ngoma za Roma, na mara hii this time around tumeona pia akahusika kwenye hii ngoma ya Harufu. Kwa ina maana Roma alikuja akaifanya ngoma akaingiza verse, kwa sababu pia sio lazima Roma kuja Tanzania. Kwa sababu kufanya ngoma sio lazima kuja. Anaweza akatengeneza beat akamtumia Roma akaingiza sauti yake verse na nini, akairudisha Chidi Benz naye kafanya. Lakini kwa nilivyoangalia video hiyo sio editing, sio photoshop. Ni Roma ameshoot na Chidi Benz, na maana walikuwa wote. Kwa hiyo hata hii video ukiangalia watu ambao wako kwenye video hii imeshutiwa Bongo kabisa. Kwa hiyo we are happy kuona kumbe Roma anakuja Tanzania hata kama kinyemela, lakini anakuja Tanzania. Kwa hiyo so hicho mi kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni hicho. Roma anakuja Tanzania na anaonana na familia yake, maisha mengine yanaendelea. Sasa tuzungumzie maudhui ya wimbo. Kiukweli hii ndio tafasiri ya hip hop. Lakini pia hii ngoma ya Harufu imefanywa na wasanii wakali sana wa hip hop. Chidi Benz ni msanii mkali wa muda wote wa hip hop. Mimi naweza nikasema katika wasanii wakali wa muda wote wa hip hop Tanzania, huwezi kuacha kumweka Chidi Benz. Huyu ndio msanii bora wa muda wote wa hip hop. Wapo wengi, sijasema ndio yeye anaongoza au ni yeye peke yake. Wasanii wa bora wa hip hop wa muda wote wapo wengi Tanzania, lakini Chidi Benz ni miongoni mwa ile top 3 ya wasanii bora wa muda wote wa hip hop. Chidi Benz licha ya lifestyle anayopitia watu wanalizungumza mtandaoni kwamba Chidi Benz mara anafanya nini, kila neno. Unajua ukishakuwa maarufu kuna vitu vingi sana vitakuwa vinakuandama. Ndo kama hivyo ambao watu wengi wanazusha kuhusu Chidi Benz. Tunakumbuka juzi kati Manara akasema atamsaidia, ampeleke soba, amfanye nini, unaelewa? Lakini Chidi Benz akajibu mimi niko mzima jamani. Sasa majibu ya Chidi Benz kuonyesha kwamba yeye ni mzima ni kwenye hii ngoma ya Harufu ya Roma. Hii ndo nakuonyesha Chidi Benz smart mzima. Hivyo vitu vingine mnazusha nyie tu. Mara wanaumwa, mara kafanya nini, acheni kuzusha hivyo. Hii Harufu ya Roma ni kama imekuja kuprove watu Chidi Benz ni mtu wa namna gani kwenye mziki. Kiukweli Roma kafunikwa vibaya sana na Chidi Benz kwenye ngoma ya Harufu. Vibaya sana. Kamfunika vibaya sana, kapelea karibia mara tatu. Sana. Yaani Chidi Benz kaua sana kwenye ngoma ya Harufu. Yaani Chidi Benz kaprove ukali wake ule. Kiukweli, shout sana kwa Chidi Benz. Ukweli Roma, sijui Roma kwa nini aliwaza kumweka Chidi Benz kwenye ngoma hii. Na hisi yeye alikuwa na maana yake. Lakini pia kuwaonyesha watu Chidi Benz ni msanii mkali sana. Ngoma ni kali sana ya Harufu, haina haja ya kuizungumza sana. Utaisifia nini? Utaongea nini? Kwa sababu ni ngoma ambayo imekamilika full package. Sifa zote inazo, beat, melody, ujumbe, freestyle flow ya marapa ambao wapo ndani. Unamjua Roma eh? Roma mkali sana kwenye hip hop. Lakini sasa Chidi Benz ndio funika kabisa. Kwa hiyo ni ngoma ambayo kuisifia unashindwa usifie kipi uache kipi.
Yaani nini utaisifia sana, nini utaponda? Hakuna kitu cha kuponda. Kiukweli video ni kali, nimeona kuna sini za Tanzania lakini pia kuna sini za Marekani. Kuna clip moja niliona Roma alikuwa anaisambaza kama anacheza gofu hivi na wadada na nini. Watu wakawa wanamtumia message mama nani yule Nancy mke wake, anajisikiaje huko na wadada na nini? Kumbe mshikaji alikuwa anatengeneza video. Sasa ile scene nimeona kwenye video. Kuna sehemu moja kama kuna beach, sehemu ya kucheza gofu hivi na nini. Ile scene ndio niliona mara ya kwanza Roma alianza kuisambaza. Kwa hiyo kuna scene zimeshtua Marekani, thank you, lakini pia zingine zimeshtua Tanzania. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imekamilika kiukweli, imejaa package, haina haja ya kwenda kusema hapa kazingua nini, hakuna alipozingua. Kiukweli hakuna sehemu kazingua, na nimependa ukiangalia hata editing ya hiyo video, kuna sehemu Chidi Benz anachana, amefunga kile kitambaa anachana, unaona kama kichwa kinakuja kama fuvu fulani hivi, unajua kama la kutisha linakuja hivi alafu linaondoka, unajua zile. Kwa hiyo ukiangalia ubunifu pia kwenye upande wa director ameua sana. Ukiangalia color zile bendera, mamoshi yanavyotoka, watu wanacheza magoma yale kama madufu fulani, madada wamechangamka sana ma video vixen, yani unaona kabisa wanaendana na wimbo. Lakini pia washikaji ambao wamewekwa kuonekana, yani ni kama sehemu fulani hivi ya supermarket iko rafu, yani kila mtu yuko na mishe zake, alafu wana wamekuja katikati wakaanza kurap. Ukiangalia pale kuna yale mamoshi yale kama yale ya kupongeza yale labda birthday na nini, kuna moshi fulani waga yanatoka, unaona yanatoka. Dressing ya Chidi Benz imeendana kabisa, iko full, wako kama kwenye sheli fulani, unajua yani ni kitu ambacho kimetengenezwa kiko kawaida, hajaenda kushoot kwenye magorofa, si tumeenda kushoot Marekani kwenye magorofa, si wapi. Yani imeshtua sehemu ya kawaida, lakini vitu ambavyo vimewekwa pale ndio vinafanya video hii iwe tofauti sana kiukweli. Kwa hiyo shout sana kwa mwanetu Black X, lakini pia shout sana kwa Roma, ngoma ni kali, lakini pia shout sana kwa Chidi Benga, Chidi Benz, King Kong, Chuma, hapo umeua sana. Unajua Tanzania tumejaliwa kuwa na wasanii wakali sana. Yaani ndio maana huwa tunasisitiza wasanii kuishi kwa upendo. Wasanii wakiishi kwa upendo tutaona kolabo kama hizi. Sasa hii ni kolabo ambayo ina sifa ya kuingia kwenye tuzo zozote zile. Tuzo zozote zile, hata Grammy inaingia. Hata BET, hata MTV, Trace, si tuzo gani, ina sifa. Melody, kila kitu, wimbo una sifa ya kuingia kwenye tuzo zozote. Shida tu sisi tu labda kwenye upande wa promo tu. Msanii akishaachia ngoma yeye anakausha anatulia. Tujitahidi kwenye promo. Roma, hii ngoma ni kali sana. Ngoma ni kali sana. Mimi naweza nikasema katika ngoma za Roma tangu nianze kusikiliza, ukacha mambo ya mapinduzi yale, hii ndiyo ngoma yangu bora kutoka kwa Roma. Hii Nasikia Harufu ndiyo ngoma yangu bora kutoka kwa Roma, kwa sababu ni nyingi, melodies, beats, flow, aina ya wasanii waliopo kwenye hii ngoma, video yenyewe. Kwa hiyo kwangu mimi hii ndiyo ngoma yangu bora ya kufungulia mwaka 2024, lakini ndiyo ngoma yangu bora kutoka kwa Roma. Sikiliza Chidi Benz alivyoua kwanza. Sikiliza flow aliyoingia nayo. Sikiliza maneno ambayo kazungumza pale, yanaendana kabisa na aina ya wimbo. Sasa sijui utakuja kunitajia ngoma gani ambayo Chidi Benz alishirikishwa ni kali kama hii hapa ya Nasikia Harufu. Kwa hiyo kwangu Nasikia Harufu ndo ngoma yangu bora ya kufungulia mwaka. Pia kwa upande wa hip hop ndio wimbo bora wa hip hop wa kufungulia mwaka audio, lakini pia ndio video bora ya hip hop ya kufungulia mwaka. Wasanii wa kuimba, jana nimeona video ya Rayvanny, kiukweli kwa upande wa muziki wa kawaida naipa 100% video wale ya Down. Yuko na Oba. Kiukweli kwa mwaka 2024 umeanza kivingine sana. Of course wimbo wa Down ni wimbo ambao umetoka mwaka jana 2023 wa Rayvanny, lakini video imetoka 2024. Jana ndo imeachiwa video yake ya Down, video ambayo imefanywa na director Kenny. Rayvanny hapa alitulia. Kwenye Down Rayvanny alitulia. Kiukweli ukizungumzia ngoma ya Down, Rayvanny alitulia. Video yake ilivyochangamka kiukweli, colors zilivyochanganywa, ukiangalia ma video vixen, ukiangalia ma dancers ambao wametumiwa kwenye hii video ya Down, man, dressing za Rayvanny, man, yani hili chupa mzee ni chupa la kufungulia mwaka kupitia mziki wa Bongo Flava upande wa wasanii wa kuimba. Kwa upande wa hip hop nasikia harufu ya Roma. Sasa wasanii naona wameanza kwa nguvu ya hali ya juu. Tunataka hivi. Yaani si ndo tunataka vitu kama hivi yani. Sisi tukiona wasanii wetu wanafanya vitu vikubwa, tunajisikia raha. Unajua, yani tunafarijika, tunaona yes, yes, wasanii wetu wanapambana. Kiukweli video ya Rayvanny ya Down ina sifa. Ina sifa ya kila aina. Melody yake na kila kitu. Mimi kiukweli nilizungumza kuhusiana na Rayvanny.
Ile EP yake, ile EP hii ya Rayvanny ya 5 for You, kiukweli niliongea nikasema Rayvanny kuna kitu kwenye ubora wa uandishi kimepungua mzee. Hii Down imekuja kuonyesha okay, Rayvanny bado yupo, Rayvanny bado anakuja kutikisa. Video ni kali sana kiukweli. Shout sana kwa director Kenny. Na najua Rayvanny atakuwa kachangia vitu vingi sana kwenye hii video. Melody, dressing za Rayvanny, colors zilizowekwa kwenye ngoma, kila kitu kwenye video ya Down ni dope. Dope kabisa yani. Kwa hiyo shout sana kwa Rayvanny, shout sana kwa director Kenny. Kiukweli kwa mwaka huu naanza, mimi kura zangu nampa Rayvanny, nampa Roma na Chidi Benz. Ni wasanii ambao wametufungulia mwaka vizuri. Leo ni siku ya 4 tu tangu mwaka uanze. Kwa hiyo tumeanza vizuri yani. Siku ya 4 tangu mwaka uanze. Kwa hiyo tumeanza na ngoma kali sana za Bongo Flava na hip hop. Bongo Flava nikimaanisha mziki wa kuimba na mziki wa kufoka. Kwa hiyo zote ni Bongo Flava, lakini kuna mziki wa kufoka ambao ni hip hop, lakini kuna mziki wa kuimba ambao ni R&B na nini, vimechanganywa vitu vingi sana. Kwa hiyo nazungumzia Bongo Flava in general, tuna nyimbo mbili za kufungulia mwaka ambazo ni kali sana. Ngoma ya Rayvanny Down, video yake imetoka mwaka huu, lakini video na audio ya Roma yanasikia harufu na Chidi Benz. Shout sana kwa wanetu. Sisi tunataka hivi, yani tukiona hivi tunafurahi kwa sababu sisi Bongo Flava ni mziki ambao unajua kuna fani ambazo zina compete international. Fani kama ya mziki actually wage na compete international yani. No doubt ni kama mpira vile au kama uigizaji. Ni vitu ambavyo vinahitaji ushindani wa nje ya nchi, nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tukiona kuna vitu vinatoka ambavyo vinahitaji ushindani wa nje, hata wasanii wa nje pia wakiona wanashtuka. Unaona? Hii video ni kali sana ya Rayvanny mzee. Kali sana. Yaani video ambayo imejaa kila kitu yani. Kila kitu. The way Rayvanny alivyochangamka kwenye ngoma, the way madensa walivyochangamka kwenye ngoma, the way video vixen alivyochangamka. Wewe utakuja kuniambia nini hii video mbovu? Wapi? Kala au nini? Director Kenny ndo usiseme kabisa. Ni kama director wa Roma nasikia harufu kwenye una ni Black X. Black X kaua sana. Kwa hiyo kwa kweli tukiona upande wa wasanii wanapiga magoma makali hivi, tukija upande wa madirector wanatoa mavideo makali, tukija upande wa maproducer wanatoa ngoma kali, tunakuja upande wa mavideo vixen wanatumika vizuri, wanajua kuplay, tukija kwenye upande wa madancers wanajua kucheza na video. Kiukweli tunaona mziki wetu unaanza kupiga hatua. Yaani lazima mtu ukishirikishwa kwenye wimbo uwe video vixen, uwe mtu wa color, uwe mtu wa light, uwe director, uwe producer, uwe msanii, uwe nani. Vaa uhusika kama wimbo ni wa kwako. Hivyo ndo vitu ambavyo vinatushusha sisi. Msanii unashirikishwa, unaenda kuimba, yani eti sitaki kumpandisha wimbo wa mtu fulani. Vaa uhusika kama wimbo wako. Huo wimbo utautumia hata wewe kupiga video kufanya nini. Tumeona ma video vixen wametolewa wengi, wamekuwa wakubwa kupitia nyimbo za wasanii. Tumeona madensa wamekuwa wengi kupitia nyimbo za wasanii. Kwa hiyo ukishirikishwa, ukiitwa kushiriki kwenye wimbo wa mtu, vaa uhusika kama wimbo ni wa kwako. Vaa uhusika kama huu wimbo bwana unanitangaza mimi. Haumtangazi mwenye wimbo tu, unakutangaza wewe. Imagine leo tumzungumzie Chidi Benz kaua kwenye ngoma ya Roma, lakini ngoma sio Chidi Benz, ni ya Roma. Unanielewa? Tunamsifia director Kenny na director Black X kwenye ngoma zao wameua, lakini ngoma sio za kwao kwa sababu wamevaa uhusika kama nyimbo za kwao, zinawatangaza wote. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavihitaji kwenye mziki wa Bongo Flava. Tunataka watu wakishirikishwa wavae uhusika kama nyimbo ni za kwao. Hivi ndio vitu tunavitaka kwenye mziki wa Bongo Flava. Jamani, tunataka mziki wetu uwe mkubwa.